Wakina mama sasa hivi ndio wamekuwa wanaume wanakimbia makanisani kwa ajili yao. Hapo sasa. Ukiona mume wako anashindwa kuja kanisani, basi una shida. Mimi ndio maana niwaambia Mungu, natamani niongee na wanaume ili mwanaume akiamini, unajua mwanaume akiamini ameamini. Unajua mwanaume, hakuna mwanaume mgumu kama mwanaume, yaani kuamini. Si ndio kaka? Hata ulivyoniambia, uliambiwa habari zangu ilikuwa ngumu sana kuamini. Sasa nakujua. Uelewa? Lakini utakwambiwa kuamini vigumu sana mpaka kuona. Mwanaume ndio alivyo. Kwa sababu imani yao ni ngumu sana. Si umeelewa vizuri? Wamama kuamini ni nyepesi, lakini kumshauri mume wake mtihani. Jambo la kwanza, atamshauri mume wake vipi wakati hapo tayari washagombana? Wanalala mzungu wa sita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Si unaelewa vizuri?
Amen.
Kwanza waelewani ndani. Ndoa ni ibada ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu ameelewa vizuri?
Amina.
Kuna mtu ameelewa vizuri?
Amen.
Wapendwa, umeelewa vizuri?
Amina.
Ukifanya vizuri nyumbani, mnamshawishi hata mume wako huko unapoenda kusali wapi? Pale. Siku hizi hata mke wangu kuomba unaomba vizuri. Siku hizi hata umebadilika badilika pale kwa uchafu chafu kameondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wengi, mimi Mungu aliniambia wanawake wengi wamekuwa wachafu kwenye ndoa zao. Kwa nini? Kuanzia asubuhi dela hajabadilisha mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ngoja niwapige tu, niwapige nyundo. Kuanzia asubuhi dela aliyolivaa mpaka kuna mama wakipita tu anajua dela la mama nani. Ukikaa mbali kule anajua yule mama nani. Kwa ajili gani? Kakuzoea dela. Kwa ni kuvae.